Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Tuko vizuri? Yo, ladies and gentlemen, mimi nasema Tanzania of course, karibu kwenye trending story. Mimi nipo leo hapa napiga story na mmoja wa warembo ambao wanaonekana sana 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 kwenye video nyingi za wasanii. You feel me? So kama ulikuwa mfahamu anaitwa Mellabivanna. Mrembo fulani hivi kwenye nyimbo nyingi za wasanii of course anaonekana nikaona sio kesi. Kitambo sana tupigane story tujue vitu vingi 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 kutokea kwake. Mambo kwema?
Poa, vipi? Kwema.
Mela siku hizi amekuwa akiadimika sana, lakini kwenye ngoma tunamuona sana. Mela, maisha yanabadilika sasa hivi eh?
Kiukweli maisha yanabadilika, watu tunakuwa, tunabadilika, tuonane, nimekumisi.
Ah, bana we, nimeambia nimemisiwa jamani, sio bebi wake lakini. Nimeambia nimemisiwa. Sema sio kesi, anazungumzika haya. Nataka nifahamu kitu kimoja. Mela sasa hivi tangia tuonane amenawili kwa mrembo zaidi eh? Kuna nini kipo nyuma?
Asante kwanza. Unajua ukiona kitu kinanawili sio bure, kinahudumiwa.
Oh yeah.
Ngozi hii usiione hivi, ngozi inahudumiwa.
Hmm? Hebu vuta ngozi bwana tuone.
Umeona?
Ngozi amesema sioni hivi.
Afu hii ngozi ni natural ngozi.
Bana we.
Sipaki mikorogo mimi, situmii aina yote ya kemikali, napaka mafuta. Kuna mafuta nayatengeneza mimi kama mimi.
Oh yeah.
Nachukua Blue Bands, nachukua asali, nachukua mayai, nachanganya na Pepsi.
Bana we. Pepsi.
Pepsi ya kunywa.
Bana we.
Naweka, nachanganya, alafu baada ya hapo nachukua chips.
Chips zipi?
Chips zilizokaangwa, naziponda ponda, naweka kwenye mafuta.
Mhm. Bana we.
Nikimaliza hapo nachukua na mirinda kama hii hapa.
Hmm?
Wewe unakunywa na mimi nakunywa, lakini pia inachanganya kwenye mafuta yangu, ndio yanatokea mafuta yangu ya kupaka.
Yeah.
Ndio maana unaona niko fresh.
Bana we.
Yeah.
Nitafika mbinguni nimechoka sana. Maana vitu vingi unavyochanganya sasa inakuwa nini? Hiyo ndio inafanya wewe unadimika sana by the way, mpaka tukiona na wewe unakuwa sio yule ambaye tukutana naye kipindi fulani hivi nyuma huko.
Kuadimika ni kazi, ubize, unaelewa eh? Na sasa hivi nilivyokuambia kwamba nimeolewa, naishi na mwanaume wangu.
Bana wewe.
So kitu kingine kinachoniadimisha mimi ni kwamba tukutane tu. Mimi nipo sana. Wewe ndio unaona nimeadimika, lakini mimi nipo kwenye baa zote mjini, nipo sehemu nyingi mbalimbali za kukutana na watu, mimi nipo, wewe tu ndio unione.
Yeah. Baa nyingi zote mjini upo. Sasa wewe ni bamedi ndugu yangu.
Hapana, mimi sio barmaid, lakini ni mtu ambaye napenda kula bata, kunywa na enjoy sana, unaona?
Yeah.
Kwa hiyo ukija bar friend lazima unikute. Usiponikuta labda naumwa.
Mume wako yupi? Maana umesema umeolewa sasa hivi.
Jamani, unajua kama nimeolewa na Juma Lokole?
Wewe.
Wewe upo wapi ndugu yangu?
Niambie.
Mimi nimeolewa siku hizi.
Ndoa lini hiyo?
Sema ndio yetu tumeifanya kimya kimya, hatujataka watu wajue, lakini ukumbini ndo tutaalika watu.
Juma yupi kwanza?
Juma Lokole umjue wewe?
Huyu huyu mtangazaji.
Huyu huyu mtangazaji wa Wasafi, rafiki yake Esma Platnumz, ndo kipenzi changu cha moyo.
Lini hiyo?
Ni kama wiki mbili zimepita, kimya kimya, lakini hakutaka mambo yawe watu waone wengi. Nikamwambia sawa baby wangu Juma Lokole, kipenzi cha moyo wangu, mimi sitotangaza. Unajua mimi sina kaba, sina uvumilivu, lakini nilivumilia. Kuna dawa alinipa ya kienyeji ya kuvumilia kitu usitangaze. Sasa hivi naona imeanza kuisha, ndio maana nimelisema.
Bana wewe. Mbona hii mapya hii? Sielewi. Juma huyu huyu Juma tunamjua sisi au Juma yupi?
Juma Lokole huyu huyu jamani, ambaye rafiki yake Esma Platnumz. Esma mwenyewe alikuwepo kwenye harusi yetu mbona?
Bana wewe.
Na yeye ndo aliyenishonea shela.
Unajua tuko mwezi wa Ramadhani sasa hivi, alafu tuko kwa Kwaresma. Hizi kwa Juma kaoa kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani au?
Sijajua yeye, lakini ni mahusiano tumeanza tangu 2005 kipindi hicho. Maana mimi alinitoleaga mahari tangu mdogo. Kwa hiyo mama yangu aliniambia ukikua kuna mtu atakuoa ambaye ni nani?
Mahusiano yameanza tangia 2000?
Juma Lokole. Na 5.
Kwa Juma kumbe wa Dodoma eh?
Sio Dodoma, ni kwamba aliniona mitandaoni. Unajua mimi mtoto wa kishua eh. Mtandaoni sijaanza kutumia leo wala jana.
Umesema mitandao 2000 na?
Mimi nimeanza kutumia mitandao miaka hiyo. Sidhani kama ulikuwa hata una simu. Kwa sababu mimi nimezaliwa kwenye maisha fulani vya kishua, mtoto wa kishua, sina shida, sina mbambamba.
Bana.
Umenielewa eh? Kwa hiyo nimezaliwa tu hivi nikapewa smartphone.
Juma alikuwa hajaanza kuuza mchele kipindi hicho.
Mamangu alikuwa hajaanza. So nikaambiwa na mamangu kuna mchumba alikutoleaga mahari kipindi nimekuzaa, ulikuwa mtoto mzuri sana, unaelewa?
Bwana, uzuri ukapotea ule.
Kwa hiyo ni no, mbona bado mimi mzuri jamani wewe kaka. Hivi unataka nikuchambe mtangazaji?
Ah, okay. Sasa mzuri ndio.
Yeah, nakuuliza unataka nikuchambe?
Hapana, hapana.
Nitakuanzishia vurugu wewe, mimi mtoto wa Mbagala nitakuita watu wakuchambe.
Mbagala tena kumbe.
Mimi unajua mtoto wa wapi?
Si mtoto akishua tena umetuambia?
Kwani wa Mbagala sio kishua?
Ah, Mbagala kule.
Mbagala mimi nakaa pale Mbagala Ushuani pale, ukitoka ukishuka rangi tatu pale, unakata kona kidogo, unaingia ndani kidogo, utakuta kuna sehemu wanauza kachori na miguu ya kuku. Unanyoosha, unachukua boda buku. Ukishuka pale, niambie nikupigie simu uchukue bajaji 500. Ukishachukua bajaji, ukishashuka pale utaulizia Mama Pili Mchina. Pale Mama Pili Mchina unachukua bajaji tena 2000. Kama utaka peke yako 2000, kama utaka peke yako unataka kukaa na wenzio 500 500.
Bana.
Ukifika sasa pale kituo cha mwisho unaulizia Mama Bachuli. Kwa Mama Bachuli pale sasa, kama una uwezo wa kutembea utatembea, lakini kama una uwezo utapanda boda buku ndio umefika kwangu.
Bana wewe. Huko ndo mnakaa na Juma huko.
Mimi nakaa na Juma huko, lakini Juma saa nyingine anakaa mjini tukigombana. Unajua tumeona tuna wiki mbili jamani tunagombana. Simuelewi mimi Juma Lokole ananiumiza kiukweli, roho yangu inaniuma, ni sina tu la kufanya my baby. Oh.
Bana wewe. Kwa hiyo wewe Harmonize na Kimnana mko sehemu moja mnaoteseka na mapenzi.
Yaani naweza nikasema na mimi nipo kwenye hilo kundi kwa sababu naumia sana.
Kuna ukiandika sasa unatuelezea hisia zako, ndio tunaona leo hapa, ndo mara ya kwanza bahati nzuri tumekuotea otea tu hapa, ndo kwa mara ya kwanza tunakuona unaongea vitu kama mwenzako Harmonize anaandika mpaka sasa magombe mkuta mpaka Odemba sasa hivi.
Unajua nikwambie kitu? Mimi hapa kama mimi, upendo wangu ni mkubwa sana.
Hello.
Yaani najikuta sasa sijui nifanyaje, lakini mimi unajua nina majini.
Eh?
Mimi nina majini afu naona mbele.
Majini yapi?
Mimi nina mashetani kichwani mbele.
Alafu naona mbele wapi sasa?
Sasa majini yangu
Mbele wapi? Ngoja. Mbele wapi? Huku ambako kwenye kamera.
naona mbele, yani naona siku zijazo. Wewe mwenyewe naweza nikakwambia hapa siku zijazo utakuwa mtu fulani, utafanya nini, utakuwa nani, you know?
Kameramani siku zijazo atakuwa nani?
Kameramani, habari yako? Kameramani atakuwa ni mtu mkubwa sana, you know, na hizo dread zake ataishi Jamaica, hapa Bongo bahati mbaya.
Oho.
Yes.
Bwana we. Mpenzi wako siku zijazo atakuwa nani?
Mpenzi wangu mimi kuwa mtu yote zaidi ya Juma Lokole. Nishakwambia mimi ndo nampenda Juma Lokole jamani.
Sawa, si unaona mbele sasa?
Sasa kuona kwangu mbele nimemwona Juma Lokole wangu, Juma Lokole wangu wa dhahabu, mwanaume wa moyo wangu, nampenda sana. Oh my God. Oh.
Bwana we.
Siwezi kuelezea hisia zangu kwa Juma Lokole. Ndugu mtangazaji, niishie hapo.
Halo. Nataka nijue Harmonize kwa siku za mbele atakuwaje, kwa sababu si unaona mbele, ili tujue sasa naye mapenzi yake yatakuwaje huko mbele ambako anaenda, kwa sababu sasa hivi anateseka sana pale. Odemba sasa hivi kaingilia, hatujui kwa mbele kutakuwaje. Harmonize kwa mbele atakuwaje?
Ndugu mtangazaji, kiukweli mimi naonaga saa nyingine ya kwangu ya watu hayanihusu. Majini yangu mimi yanafuata ya kwangu. Majini yangu mimi hayana muda wa kuanza kumfuatilia mtu kwamba sijui kesho atakuwa nani, kesho atakuwa hivi. Hapana. Jini langu la leo linafuatilia maisha yangu ya mimi na kipenzi changu Juma Lokole. You know? But ndo hivyo. Then
Umesema cameraman ataenda Jamaica. Sasa tunauliza Harmonize atakuwa nani?
sasa nikwambie kitu, mimi unajua ni kilichonifanya nimjue na cameraman atakuwa mbeleni ni nani, kwa sababu yupo hapa. Harmonize angekuwepo hapa ningemtazama usoni. Nikaangalia macho, nikaangalia lips, ningejua.
Kwa majini yako yanaangalia?
Yaani mtu ambaye yupo karibu na mimi.
Bana we. Zito hapo. Sema, mimi kuna kitu sikielewi hapa. Juma je kumposti hata siku moja mpenzi wake ambaye ni wewe kwa mujibu wako? Unafikiri kwa sababu gani majini yako hajamhamasisha Juma posti?
No, nikwambie kitu ambacho labda hamjajua Watanzania. Unajua nyie Watanzania bana, mnapenda kuvunja mahusiano ya watu. Juma mimi siku akinipost, watu watasema, "Oh, huyo mwanamke mwenyewe yupo hivi, yupo hivi, yupo hivi, sijui yupoje." Kwa hiyo ndo kama hivyo Juma hawezi kunipost. Labda mimi nimpost, mimi kaniruhusu.
Kuposti. Na hujai mposti.
Ila yeye, wewe una uhakika jamani, mbona Insta story anakaa na Instagram yangu anakaa, ingia Instagram andika MELLABIVANNA, yupo baby wangu mimi wa kipenzi cha moyo wangu.
Juma huyo.
Juma Lokole
Aisha kutoleaga mahari wewe miaka mingi.
amenitolea mahali milioni 52. Milioni 52.
Milioni?
52. Na hapo bado hajamalizia kwa sababu ilikuwa inatakiwa milioni 800.
Milioni?
800 mali yangu. Unajua mimi mtoto mzuri, mtoto mkali, rangi chocolate, yani sipaki mikorogo, sijichubui ninavyokuambia, hata ukiniona live. Yaani sina hata sugu babu, upo.
Jamani 52 jamani. 50?
Milioni 52.
Ilikuwa mi?
Milioni 52 bebi wangu mimi mtangazaji wewe hapo.
Ilikuwa milioni 800 umesema?
Milioni 800 ilipangwa. Ila sasa kwa sasa hivi biashara zake hazijakaa vizuri. Si unajua tena Juma Lokole ni mtu wa mabiashara.
Mchele.
Sasa kwa hiyo unakuta watu wanauzia vitu, ni ananunua magari na kuuza magari, anajenga nyumba na kuuza, ana majumba kibao kapangisha. Watu hawamlipi kodi.
Ni wapi?
Jamani, hamjui. Yaani Juma Lokole wangu kipenzi hivyo kielele hivyo hajakwambia mambo yake.
Wapi huko?
Kiukweli na majumba kibao, ana nyumba Kigoma, na nyumba Mtwara, na nyumba Amerika Magharibi, ana nyumba kule wapataje kule?
Hivi Amerika Magharibi ndio wapi huko?
American Magharibi. American Magharibi pajui?
Ndio wapi huko?
Nchi za nje huko ndani ndani.
Wapi huko? Ndani wapi?
Ndani ndani tu hivi ukipanda zako ndege unashukia pale South Africa, pale ukishuka pale unaweza ukachukua zako hata Bolt ukaingia American Magharibi hiyo. Baby.
Ukipanda kumbe wanapitia South Africa, kumbe karibu eh?
Sana sio mbali kiukweli.
Unapanda na boti kumbe.
Sio mbali Amerikani ya Magharibi, sio mbali mpenzi wangu. Kwa sababu gani? Kama ni ndege unapanda hata masaa mawili, alafu ukishuka pale South Africa, unachukua Bolt, unavuka bahari. Ukivuka bahari una tuseme sasa hapo unaweza ukachukua Bolt au uka request bajaji and ukachukua hata pikipiki utakavyoamua wewe baby wangu.
Kwa bajaji inapita kwenye maji kumbe.
Kuna mtu namwangalia kule namfananisha.
Umesema bajaji inapita kwenye maji, boti na maana tuenda Zanzibar sasa hapo. Zanzibar ya South Africa sasa.
Ehe, yani ndio hivyo sasa ukisha Magharibi.
Ndio Amerika Magharibi. Wanakaa kina nani huko?
Huko watu wanakaa wengi sana, watu wenye rasi, wanaofuga rasi, wenye amani, wenye mandevu mengi kama wakaka wanaouza iPhone. Yes.
Makumbusho.
Yes. Hey, kumbe hapo makumbusho wengine.
Kwa inawezekana kuna Juma naye kajenga makumbusho au
Makumbusho pale ana majumba 7. Ana majumba yake 7 pale.
Makumbusho. Bwana. Wow, unajua lini? Huu mchele kumbe mchele unalipa eh?
Ha, nini nilikwambia Juma Lokole wangu anauza mchele?
Sijui anauza nini?
Anauza mama kwanza akikusikia atakuchamba. Anauza mchele tangu lini? Tangu lini wewe? Tangu lini Juma Lokole anauza mchele? Una uhakika Juma Lokole wangu wa dhahabu? Juma Lokole wangu kwanza pale alipo ni mtu wa dhahabu. Kwa sababu ana nywele ya dhahabu.
Kumbe si binadamu kumbe.
Kucha zake za dhahabu. Kwa hiyo uweze kumfanisha anauza mchele. Anauza mchele tangu lini? Naomba uniambie kaka, kabla sijakuitia watu wakuchambe wakuchambue, ndugu mtangazaji.
Umesema ana mwili wa dhahabu. Ndio upoje huo? Upoje? Labda sijui au?
Uweze kunijua kwa sababu nikiwa jini kaka yangu hapa utazimia mtangazaji wangu, afu nitapata kesi. Oh, nimemzimisha handsome boy mtangazaji, alikuwa anamhoji MELLAHBIVANNA, mtoto mkali, maisha kayapatia, kaona Juma Lokole. Sitaki hayo mambo.
Bana, basi umeadimika kumbe. Kumbe ndio imekolea.
Mpenzi wangu nalinda ndoa. Juma anapoenda nipo naye leo kwenyewe hapa nimemwachia makusudi tu. Nikajifanya baby mimi sitaki kwenda na wewe kazini, sitaki kwenda na wewe huko unapoenda kwa Esma Platinum, maana alikuwa anaenda kwa Esma Platinum pale Sinza. Nikamwambia baby mimi sitaki, mimi nataka zangu leo niende kwa mama mdogo wangu yupo pale Kinondoni. Haya poa mke wangu nenda.
Bana.
Kumbe nakuja hapa kupiga interview.
Kipengele kwa hata kwenye interview lazima uage.
Na tena sasa naenda kwenye interview nasema labda naenda kumsalimia shoga yangu, labda tulisomaga naye chekechea huko, ndo namuaga hapo.
Hello. Kumbe maisha mazuri. Hii kwa lazima inaonekana imeleta vitu eh?
Ai, kwa lazima kwa kweli imekuja vizuri kakaangu, nisikudanganye. Imekuja na neema zake. Kama sasa hivi hapa nimenunua gari ya milioni 52.
Bana we.
Vitu vyangu mimi ni milioni 52, milioni 52. Hapa juu mpaka chini nimevaa milioni 800.
Eh?
Unanielewa? Milioni 800. Hiki kiatu umewahi kukiona wapi?
Kipi?
Hiki kiatu.
Hizi za Kariakoo hizi.
Ha, nani kudanganya? Kariakoo sehemu gani kaka? Naomba uniambie. Kariakoo sehemu.
Nilipoungua soko juzi pale si zinadakwa hizi.
Ha, we kaka wewe. Kaka ningekuwa nimevaa ilizi yangu ya kijini ningekutoa jicho moja wewe, akili kukae sawa wewe ndugu mtangazaji wewe. Unanizalilisha mimi?
Hizi au labda mimi ndo sielewi. Hizi si naniliu?
Kia Juma Lokole anazalilishwa.
Hizi si Kariakoo kule na naniliu wana 5,000 5,000 hizo? Labda mimi ndo sielewi.
Jamani. Mungu wangu, kweli mazoea yana tabu kaka, naona wananizoea.
Hizi hii nani hii skin si zinauzwaga 8,000 au? Labda mimi ndo sielewi.
Peaneni moyo na ndugu director hapo.
Labda mimi ndo nakuwa sielewi.
Kaka, hivi vitu vimetoka Jamaica ya sio skinny.
Hii skin inauza shilingi ngapi?
Hii inaitwa bamba tight.
Ni nini? Ndio inauza shilingi ngapi?
Hii tight kama tight. Mimi sijajua inauzaje kwa sababu mimi nimenunua full, nimeagiza full. Imetoka nchi.
Hii Boston set skin.
Kumbe huku kuna na huku zipo sijaziona mpenzi wangu wa Mungu.
Hii Boston set?
Sijaiona.
Na hii sinauza 12,000.
Wapi nipeleke hapo nikakununulia hata 10.
Oh.
Sehemu gani Kariakoo?
Kule Shimoni kule.
Shimoni ndo wapi baby sipajui.
Shimoja kwenda Shimoni.
Sijai mimi shopping zangu sifanyi Kariakoo.
Unafanya hapa?
Shopping zangu mimi zinatoka kuna nchi moja inaitwa Konyagi East Africa. Konyagi East Africa. Nchi hujawahi kuisikia, hujasoma study za kazi kujua nchi wewe.
Stadi za kazi. Ungesoma somo la stadi za kazi ungejua nchi na ramani.
Inaitwa?
Nirudie jamani, mimi nimechoka na mwaza mpenzi wangu Juma Lokole kaka, mbona Konyagi East Africa.
Nchi inaitwaje? Oya, Konyagi East Africa ndio nchi gani hiyo?
Ipo pembeni mwa India.
Eh?
Ipo pembeni mwa India.
Jamani, pembeni mwa India ndo wapi huko? India iko wapi? India si iko Asia hiyo, au labda mimi ndo nakuwa sielewi.
Mtoto mdogo sana wewe uelewi. Sisi watu, mimi ni mdogo kwako naweza, lakini nikawa lakini kama najua vitu vingi kuliko wewe ndugu mtangazaji.
Bana. Sasa unafanya video za wasanii. Ndugu jini sasa, ndugu jini binadamu. Kwa wasanii wana uwezo wa kulipa kweli?
Sasa kwa nini usinilipe? Mimi nipo kwenye video nyingi, unanijua mimi au unanifananisha fananisha sana unanijua bana, usinifanyie makusudi swaiba wangu.
Sawa. Sasa mle wasanii pesa ambayo unaitaka wanakulipa kweli?
Wananilipa kwa sababu mimi nipo kwenye video ya Naanzaje ya Diamond. Ndo mimi kipindi kile nilikuwa najichubua, nilikuwa nimeng'ana mpaka mikorogo yangu.
Bana.
Mkorogo umechanganywa kwanza, mkorogo umewekewa ina. Mkorogo umewekewa mafuta ya taa, ukaja ukawekewa shampoo, kiini cha yai la kienyeji. Huo mkorogo ulikuwa ni pambe babu, upo.
Bana.
Mkorogo ulikuwa umeng'aa hivi baba, nina sugu kama zote, lakini nashukuru Mungu sasa hivi nimerudi katika ngozi yangu natural. Kiukweli nashukuru. Nimerudi katika ukorogo nanilia ungozi wangu fulani hivi, ungozi OG, unaelewa tena ukiambiwa ungozi OG.
Naanzaje humu? Bana we. Kipengele hicho.
So kwenye nyimbo ya Naanzaje nililipwa bilioni 400. Nisidanganye kiukweli. Na hapo waliniomba sana. Sijui nielewa kipenzi changu ndugu mtangazaji, 400.
Bilioni? Naanzaje?
Na nililazimishwa, sikutaka mimi kushoot kwa sababu niliambia mimi nataka bilioni 100. Mia ngapi? Ni 110.
Ndio bilioni ngapi?
Sasa basi wewe vipi wewe, maisha magumu kwako sio kwa wote, jiheshimu babu, upo.
Hajakushika milioni 110.
Muangalie kwanza. Miguu mirefu kama channel ya umeme ya taa. Kikuchekesha ni? Tamchamba, ananijua vizuri huyo.
Bana. Sasa umekulia Uswahilini, umekulia Ushuani.
Tamchamba.
Mbona unaongeza Uswahilini?
Tampasua na chupa huyu anijui mimi nishashindikana kaka, nishashindikana, unaelewa eh?
Msamehe kwanza, msamehe. Sasa ulituambia umekulia Ushuani tena sasa. Vitu vya Uswahilini.
Ehe, mpenzi wangu wa moyo.
Umekulia Ushuani. Vitu vya Uswahilini tena. Wa moyoni si Juma Lokole sasa sio mimi.
No, hata wewe pia unaweza kuwa moyoni kwa sababu jini akikuelewa akakuelewa.
Hapana, mimi sitaki na majini bana.
Niambie.
Kwa naanzaje umesema bilioni 100?
110.
Bana, kuna video moja zilikuwa hapa katikati tumeshoot nyingi nyingi sana. Hapo vijana kweli wanakupaka pesa nyingi.
Kwa nini usinilipe pesa nyingi? Napewa pesa nyingi mpaka zingine sasa naambia wewe msanii, hii hela unanilipa nyingi sana isi, alafu nakuona unataka ku request hemu hii kama unafuta sasa kanilipa milioni 100, naambia hemu nipe milioni 50 50 kanunue gari.
Bana.
Naambia tena sasa nikamwambia nikupe mchango wa kununua gari. Ukitaka kununua gari hapa mjini kwa bei rahisi sasa. Uenda benki ambazo watu wanadaiwa sasa magari yao yanataifishwa. Unakutana na gari hadi ya milioni 1 kwa sababu pale watu wanalipa kutokana na nini unavyodaiwa.
Kumbe unanunua ya mnada. Sasa ndo tujue.
Kwa wale nawaambia wasanii wengine. Sio mimi. Mimi ninaagiza gari kutoka nanilia kwa kweli, kutoka Uganda. Uganda ndani ndani mle.
Hapo Uganda hapo.
Wao unaona hapa lakini ni mbali, umewahi kwenda?
Hapo kwa Mseveni. Hapo unapitia hata Mwanza hapo.
Sio Uganda, sijasema Uganda.
Umesema wapi tena?
Ugende.
Ndo wapi huko?
Nchi fulani vipo huko mbele mwa Nigeria huko mbele mbele. Huwezi kupaelewa, mtoto mdogo sana wewe. Nyie watoto 2002 nyie
Hizi nchi za kwenye kijini au hizi nchi unayosema ni nchi ambazo ziko hapa duniani au nchi za huko nini?
Eh? Sipo hapa duniani, nimekwambia soma hisabati ujue ramani. Nilikushauri lakini kipindi kile ndo unaanza kukua kua, nilikuona, nilikuwa nakuona sasa hivi usijione na mwili mkubwa ukajiona mkubwa sana Yesu aiba mimi nakujua.
Hivi sabati ndio unajua ramani kumbe.
Sasa je, wewe umesoma dira ngapi? Nimekwambia soma hisabati ujue ramani.
Wewe umefika mpaka ngapi?
Mimi nimeishia mpaka chuo, nimesoma UDSM, baadaye nikaenda Marekani nikasoma, lakini nilivyosoma kule nilielewa mambo mengi sana, jinsi ya kutoboa kitovu, jinsi ya kutoboa pua na masikio mara mbili.
Bana, kipengele hicho.
Ni usomeaji wangu, nilikuwa nasomea mambo ya kujitoboa.
Sasa mimi nataka tumalize. Kwa sasa hivi sasa Juma Lokole atakuruhusu kufanya video zingine?
Kwa nini siniruhusu? Yaani mimi nimemweka hapa huyo Juma Lokole unayemuona Juma Star, sijui mtu mkubwa, mimi nimemweka hapa kwa sababu mimi natumia kiilizi fulani kumcontrol. Umenielewa eh? Juma Lokole nimemweka hapa. Ngoja nikuonyeshe. Sasa kama utamuona kwa sababu wewe una ujini wangu. Juma Lokole yupo hapa.
Halo.
Tena ngoja nimfunge vizuri.
Yupo hapo.
Tayari katulia.
Ananiongelesha, subiri. Wewe mkaa kimya bana Juma Lokole, sasa hivi siku unatakiwa uende kwenye kipindi cha ICU. Wewe mtulie hapo kwenye ziwa, nimekuweka kwenye ziwa utulie wewe kaka wewe. Hata kama ndo unanipenda bana sio kiivo. A a. Ndio naelewa kama na wewe tena nakupenda kapo na kamasi babu. Wewe ndo wangu, mimi ndo wako, hamna kutugombanisha kipenzi changu jamani cha moyo. Usijali mpenzi wangu Juma Lokole wa moyoni. Aya baby, poa kipenzi changu mimi. Tulia hapo hapo kwenye nido baba, tulia kwenye ziwa hapa nirudi nikakupikia chakula pambe. Aya mpenzi wangu wa moyoni nakupenda sana. Tulia hapo hapo. Poa baby.
Bwana noma sana. Koka shatulia sasa hivi.
Katulia basi, usongee kwa nguvu sana hadi akaamka.
Sawa, Instagram anatumia jina gani? Tumalize kidogo hapa.
Mimi Instagram natumia MELLAHBIVanna. Yes.
Nani Instagram ya mumeo?
Juma Lokole jamani, mbona anajulikana mume wangu kipenzi.
Okay.
Yeah.
Sawa, haina noma ndugu zanguni. Mwaka ndo huu. Ko ndoa lini?
Ndio tushafunga, labda uulize hivi.
Sherehe, party.
Party ya harusi nadhani itakuwa kwenye tarehe 5 mwezi wa 5.
Mwezi ujao. Baada ya Ramadhani.
Yes. Yes, kwa sababu sisi hatutaki kuchangisha mtu, ndio maana unaona mambo mengi yajawa mengi mengi, lakini ukijisikia kuchanga unakaribishwa. Na hatutaki mchango chini ya milioni 5. Yaani ndio hivyo. Kama unataka kuchanga changa milioni 5 kuendelea. Diamond katoa milioni 58. Wema Sepetu ametoa milioni 20. Wasanii wengi wengi siwezi kuwataja wote, lakini wote wametoa mamilioni mamilioni na kuendelea, you know? Yes.
Bwana noma sana. Mimi milioni sina, lakini kwenye harusi bana, kama itataja tarehe 5 mimi nitakuwepo. Kikubwa niambie tu ukumbi ni wapi.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Sio andisha tuzuiwagi bana. Na michango hatutoi. Mimi ni Seba Tanzania, of course. Hii inaitwa Neca Media. Endelea kuenjoy.